Bulldozer. Mr. Speaker, mimi ni kijana ya Makueni bwana. Makueni huko tunapanda maembe tamu sana. Sichana hii yenu ya GMO. Unakula hapa supu badala ya maembe. Mimi nataka kuchangia mada, Mr. Speaker. Naona mada hapa inasema ati President wa Tanzania Samia Suluhu anataka kuomba usaidizi kwa William Samoei Ruto amsaidie kukabiliana na ufisadi katika nchi lake la Tanzania. Mimi nashindwa. Mgonjwa anasaidiaga mwenzake kupona kweli ama ni daktari? Eh? Hii Kenya yetu, kitu ya kwanza si wenyewe tumeshinda kukabiliana na ufisadi. Alafu sasa sisi wenyewe tumeshinda kukabiliana na ufisadi. Ati sasa William Samoei Ruto ndio sasa daktari wa kutibu ufisadi Tanzania. Yes, ni uongo ya mchana jameni yao. Eh? Mimi nasema hivi. Wabunge wetu kwanza wao ndio wafisadi number 1. Manake wao walishindwa kubuni sheria ya kukabiliana na ufisadi katika taifa la Kenya. Sasa hao wabunge kama wetu wameshindwa kutenga sheria ya ufisadi. Tanzania si ikufa na mashida yake jameni hawa. Kwa hivyo Samia Suluhu weka huko tu. Utuletea machungwa hapa Muthurwa tuendelee kukula. Hatuna shida na hiyo. William Samoei Ruto, leo naona umesema unaenda kuambia wabunge wa Turkana wakupitishie supplementary budget uweze kupeana 300 million kujenga university huko Turkana huko Lodwar.
Kubaliana na mimi nataka wabunge wa Turkana wawe hapa. Nyinyi wabunge simameni ndio tukubaliane na nyinyi. Hawa wadosi hawa ndio wananipangia budget kule bunge. Si namna hiyo? Sasa waheshimiwa, mimi nitapendekeza milioni 360 ya Turkana University katika supplementary mwezi ujao. Nyinyi mkipitisha bunge, mimi nakuja kutengeneza ile vifaa inahitajika kwa university, alafu chata itafuata.
Ukasema kwanza wapitishe ndio waweze kupata hiyo pesa. Mimi nasema hapana, hiyo haifai bana. Manake Kenya hufai kufanyia maendeleo na conditions. Kama ni mbunge umechaguliwa, unastahili kuwa unajua ile kazi yako enda kufanya pale kwa mbunge. Na ndio maana juu mlikubali kununuliwa, Mr. Speaker, hey, Mr. Speaker. Juu mlikubali kununuliwa wabunge wetu wa Kenya. Ndio maana unaona saizi hata eneo zenu kupewa pesa ya maendeleo ni shida. Ni shida sana. Kwa sababu nyinyi mlikubali kununuliwa. Kwa hivyo nyinyi 2027 inafika, ile mambo umetendea mwananchi chini kwa eneo bunge lako litakufanya urudi kwa kiti. Kwa hivyo endelea hiyo tabia. Mimi nataka kwenda kwa mada nyingine ya Gachagua. Gachagua mnasema ati majaji wanasemekana sijui hawakubuniwa vile inastahili. Kuna mbunge hapa ameuliza kama ni game ya Ruto anacheza ili amalize term yake bila deputy president. Mimi nasema hapana. Hii si kesi ya William Samoei Ruto. Tusiekelee William Samoei Ruto kwa kila kitu. Hii ni game inachezwa na maadvocate na maloya wa Gachagua ndio waende ku hold hii case, ndio Gachagua fight back aone kama ataretain kiti yake ya deputy president. Lakini mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua bwana, ushaenda bwana. Ushaenda. Kwa hivyo hakuna haja kushinda ukituzungusha. Unaona? Ulikuwa unaona majaji wa Gachagua wakisema abandonment ya judges pale kwa koti haikufuata kisheria. Ili hali Philomena Mwilu alisema kesi ya Gachagua si special case. Na akasema kesi ya Gachagua, Rigathi Gachagua ni kesi kama ile ingine. Sasa nashindwa imekuwaje sasa tumeanza kushinda hapa tukicheza game kila games hapa. Mimi nasema mawakili wa Rigathi Gachagua, kama muamini koti, endelea mtafuta koti yenu huko Mlima Kenya. Kwenye mtaenda kusaidia Gachagua. Sasa tunangojea sasa hivi tupate deputy mpya na Kithure Kindiki professor himself ako tayari. Tunangojea tu ruling itoke kwa koti tuapishe Kithure Kindiki. Kwa hivyo mimi nasema wa Kenya, hiyo story nyingine mlikuwa mnaambiwa ya miaka 7 kuongezwa, hiyo ni mimi kwangu kama Patrick Mule aka Bulldozer, mimi siungi mkono wanasiasa kuongezewa miaka ingine ati ifike 7. Mimi nimekataa hilo kama bulldozer. Kwa hivyo msikubali kitu kama hiyo wananchi wenzangu. Na nafikiri wale wameenda public participation leo, mmeenda mkakataa hiyo maneno. Sisi tunataka hata hiyo miaka ipunguze ikuje 3. Mtu anahudumu miaka 3 unakwenda. Na hapa katikati tunakuwa na uchaguzi ya kuamua utaendelea ama utaendelea. Kwa hiyo tunasema hata hii miaka ikuja 3, si mambo ya miaka 7. Miaka 7 utaongezewa mkionekana kazi yenu hapa Kenya. Asanteni sana. Tubarikiwe sisi wote kama wanabunge, tusonge mbele. Mr. Speaker, you can take over to the next speaker. Asante.